Naam, nimeweza kusogezea mwanamke kama alishawahi kutoka kimahusiano na wanaume wa aina hii, epuka kufunga naye ndoa. Kuna mahusiano ambayo mwanamke kama alishawahi kutoka na wanaume ambao nitaweza kuwataja, basi ni vizuri zaidi hata kama unampenda sana, epuka sana kufunga naye ndoa, kwa sababu unaweza kujikuta ukiwa wewe ndo mtu ambaye kila siku unalumbana na mwanamke kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanafanyika kutokana na sababu ya kuwa na mahusiano na watu ambao alikuwa nao hapo mwanzo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba endapo kama unahitaji kumuoa mwanamke ambaye yupo katika au alishawahi kutoka katika mahusiano na wanaume wa aina hii, ni vizuri zaidi kutambua kwamba unatakiwa kuwa makini au uwe tayari kurumbana na huyo mwanamke kila wakati. Mwanaume au mwanaume ambaye au wanaume wa kishabaa, endapo kama mpenzi wako au mtu unayetaka kufunga naye ndoa alishawahi kutoka na wanaume ambao wanakesha baa, fahamu kabisa huyu mwanamke ni mwanamke ambaye atakuwa na tabia au chembe chembe za watu ambao wanakesha baa. Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe ni mtu ambaye kila siku unalumbana na mke wako kwa sababu ya kuacha kwenda baa kwa sababu ya hizo tabia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama mwanamke alisha kutoka na wanaume ambao wanakesha baa, fahamu kabisa huyo mwanamke sio sahihi wa kufunga naye ndoa. Na pia jambo lingine, au mwanamke ambaye alishawahi kutoka na wanaume wenye umri sawa na baba yake. Mwanamke yoyote ambaye alisha kutoka na mwanamke na mwanaume mwenye umri sawa na babake, huyo mwanamke unatakiwa umuogope kwa sababu ana ujasiri mkubwa sana. Kwa hiyo na pia kwa kawaida wanawake kama hawa huwa wanapenda sana pesa kuliko kitu chochote. Kwa hiyo endapo kama utamuoa, utajikuta unakuwa unalalamika kila siku kwa sababu ya matumizi mabaya ya pesa. Na pia wanaume wavuta bangi vijiweni. Endapo kama mwanamke unataka kumuoa na alishawahi kutoka na wanaume ambao wanavuta bangi alafu ni makazi yao ni vijiweni, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke anaweza akawa ameshawahi kufirwa, hali hiyo ambayo wewe unaweza kuwa huipendi, na inaweza ikapelekea mwanamke akawa anahitaji kufirwa halafu wewe hautaki. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea mkawa mnarumbana kila siku kutokana na hilo jambo au kumfumania akiwa na wanaume au hao. Na pia mwanamke ambaye alisha kutoka na wanaume machepele. Wanaume ni machepele ni wale wanaume ambao yeye anatoka na mafatuma, anatoka na nani. Kwa hiyo unaweza kujikuta unaoa mwanamke ambaye ana maradhi au wanaume wenye pesa. Endapo kama utaoa mwanamke ambaye kutoka na wanaume wenye pesa, fahamu kabisa utakuwa unateseka kila siku endapo kama utamuoa huyo mwanamke. Kwa ushauri zaidi unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp na kupata video mbalimbali za mapenzi. Asante na karibu tena.